Semaje mtumishi wa Mungu anaonekana hivi, maana Insta yako imechachuka, mara unakata paka viuno, mara nini, sio sasa, ai bwana Pinela.
Sasa hiyo si kazi yangu Roja, hiyo ni kazi yangu, ni kama tu kazi nyingine ya, lakini sio kwamba eti mimi sio mtumishi wa Mungu, hapana. Havihusiani. Kazi ni kazi, utumishi wa Mungu ni utumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unavyokuwa kwenye matangazo, utumishi wa Mungu unaweka pembeni.
Naweka kwanza pembeni, alafu mimi napiga kazi. Linarudi.
Ah,
Hey, linarudi.
Lakini limepungua, si ndio?
Limepungua kidogo eh.
Ukiangalia picha za zamani zile unatamani kurudi.
No, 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 sitamani. Ah, sitamani kurudi kwa kweli. Yaani nikivua sasa hivi nguo mpaka nasema yes, huu ndio mwili nilikuwa nautamani.
Unasimamaga kwenye kioo nini, unajiangalia.
Kabisa. I'm like, yes, this is the woman I want to be.
Yes, bana ni 2026 kwa mara nyingine tena kupitia hapa pa chimbo lako zuri kabisa la Carrymastory TV. Hatujapiga story muda mrefu, nimeona sio mbaya leo bana. Kwa mara nyingine tena tumtafute mmoja kati ya wasanii wa nyimbo za Injili, tunamfahamu umaarufu wake ulitokea kule, namzungumzia Pinela, na ni muda mrefu sana hatujaweza kupiga naye story, na Carrymastory TV imeona sio mbaya leo tuzungumze naye. Mimi naitwa Roger Mastory. Sasa yale mastori ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na muonekano wa Pinela, final leo kupitia Carrymastory majibu yake yanapatikana hapa, muonekano wake na ule uchachukaji kule mitandaoni na nini, mambo yamekuwa ni mengi ndugu yangu, si unajua leo Pinela kwenye 1 na 2 ya Carrymastory tumekubananisha tena. Kwanza hongera bwana. You good?
Asante. I'm really good.
Unazidi kunawiri, unazidi kuwa mrembo, umezidi kuwa kislimu.
Asante. Asante sana.
Mji mzuri kumbe.
Kabisa.
Hapa kwanza ni ndio ofisini au?
Yeah, this is my office jamani. Hapa I'm a brand ambassador of here.
Ni balozi.
Ni balozi wa hapa, yes, ni yes, ya Emma Collection.
Unatangaza biashara ya nguo. Okay.
Yes.
Hongera kwa balozi. Balozi zimekuwa nyingi sana sasa hivi.
Yani, na makampuni kama yote.
Na bwana.
Yes.
Sasa tumepeleka wapi?
Naumwa na kifua jamani.
Pole.
Asante.
Maana nimekustukiza nikasema bana uko wapi? Nakuja ofisini hapa tufanye interview. Nikasema nimekupigia simu tangu mwaka jana.
Yes. Najua nakumbuka and here we are.
Okay. That's nice. Kwanza Pinela, kwanza hongera kwanza kwa kuwa mama umemaintain hiyo na ndoa yetu bado iko pale pale. Hivi mna miaka mingapi sasa kwenye ndoa na shemeji yangu?
Actually tuko 5 years kwenye ndoa.
5 years.
Yes.
Mashallah, kuna wanawake mjini hapa wameolewa muda mrefu.
Hawawezi. Hawawezi kwa kweli.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa you have only one kid, sio?
Yes, just one kid.
Okay. Ni umepanga hivyo sasa hivi kwamba twende na huyu mmoja ama ni Shema amesema twende na huyu mmoja?
Kwa kweli. Hatuna mpango wa kuongeza wala hatufikiri kuongeza.
Kwa nini sasa imekuwa hivi? Maana anasema raha ya ndoa lazima watoto wawe wengi kidogo.
Yeah, lakini sio kwa kila mtu. Yani mimi naye sio, yani sio vitu sana, issue za kulea, issue za watoto sio sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini wewe uko comfortable kwa huyu mtoto mmoja.
Yes, I'm very comfortable. Kabisa.
Itafikia hatua siku za usoni mtoto wako muongeze.
Mpaka Mungu aseme.
Okay.
Mungu aseme, yes.
Sawa. By the way, umependeza. I like the way umedress.
Emma Collection, jamani, as you see me. Yeah.
Okay. Unapenda sana madini.
Napenda kupendeza. Napenda madini, na napenda pia na hela.
Nimeona shingoni binzari ni nyingi.
Hey, Roger, we.
Ni shemeji yetu tu huyu. Au ni kwa sababu ya biashara zako, matangazo?
Pia mi nafanya kazi sana, Roger. I'm really hard working woman. Yani mi napiga kazi sana. Sipumziki, silali. Mpaka naumwa.
Okay.
Mchezo.
Sawa, tuanzie kwanza kwenye kazi zako. By the way, nakumbuka last time nilikupigia simu ukaniambia uko na duka pale Bamaga, si ndio? Then kwa ajili ya kupigia simu ukaniambia ile duka umelifunga. Watu wakaanza kuconnect dots, labda Pinela amefilisika na nini, ndio maana imefikia muda mpaka amepungua, stress za maisha na nini. Kwanza biashara yako imekufa ama still ipo?
Kwa kweli ile biashara niliifungaga. Yani mimi na issue za kuuza nguo ni vitu viwili tofauti. Kwanza yani iliniwia ugumu, kipindi kile mimi nalea, huku huduma, yani vitu vilikuwa ruru, kwa nikaona sio shida, acha nifunge kwanza ili tu niendelee na mambo mengine.
Okay.
So yeah.
Kwa maana hiyo ulikurupuka kufanya biashara, hazikuwa interest zako.
Yes, nilikurupuka. Ile nilikurupuka ndugu yangu.
Sasa interest yako ni nini wewe?
As you see, mi napenda sana kuwa just a model, mi napenda kuwa mtumishi wa Mungu, mi napenda kuwa a brand influencer. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, biashara imekufa na deals zingine zinaendelea. As you said kwamba sasa hivi unafanya mambo ya modeling na mambo ya Mungu na nini. Hapo hapo tena kwenye issue ya Mungu. By the way, umaarufu wako mkubwa ulijulikana pale ambapo ulikuwa unafanya nyimbo za Injili.
Yes.
Mambo ya gospel sasa hivi tume wenyewe tumeyatupa mkono, eh?
Haiwezekani jamani, huu ni wito. Hawezi kutupa kitu yani kinachoitwa wito. Tunafanya huko ni kazi nyingine zinaendelea. As you all know, sasa hivi pia ni ambassador of Fred Vunjabei. Nina ambassador yani makampuni nini mbalimbali, so utumishi wa Mungu siwezi kuacha kwa kweli. Hiyo ni issue very personal.
Wanasemaje mtumishi wa Mungu anaonekana hivi? Maana Insta yako imechachuka, mara unakata paka viuno, mara nini, sio sasa, ai bwana Pinela.
Sasa hiyo si kazi yangu Roja, hiyo ni kazi yangu, ni kama tu kazi nyingine ya, lakini sio kwamba eti mimi sio mtumishi wa Mungu, hapana. Havihusiani. Kazi ni kazi, utumishi wa Mungu ni utumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unavyokuwa kwenye matangazo, utumishi wa Mungu unaweka pembeni.
Naweka kwanza pembeni, alafu mimi napiga kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika kwenye mambo ya dini kidogo na penyewe una switch kule. Sasa watumishi wale sasa kuna wale ambao pia mashabiki zako ambao pia tunafahamu pia wewe ni umeokoka, si ndio?
Inakuwa roho. 100%.
Yeah. Kuna wengine wanaweza wakuona wakasema Pinela tunamuona kanisani, mbona ameonekana na tukimuona tena Instagram vipi tena muonekano wake na haya mambo.
Inabidi tu ni wanielewe jamani. Inabidi tu muelewe kwamba kazi ni kazi na utumishi wa Mungu ni utumishi wa Mungu. Yeah.
Okay. Sasa hivi unapata deals sana za matangazo.
Sana namshukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa, hii deals za matangazo zimekuja kwa sababu ya muonekano wako ama tu ni kitu ambacho pia kimekuja from nowhere?
I think ni neema ya Mungu. Unajua hivi vitu vinataka tu kwa neema pia Mungu, eh? Yes, sio eti kwa sababu ni mzuri sana au ni mrembo sana. Wapo, they are there. It's tu ni neema ya Mungu. Ndio maana nikifanya tu kitu kinatokea. Nikifanya na brand fulani inaenda. Kwa hiyo yeah.
Okay. Unapata deals za matangazo kwa njia gani? Kuna mtu ambaye labda pia una management ambao pia labda wanakutafuta watu wa marketing ama unazipataje kwa?
Yaani mimi kitu ambacho tunamshukuru Mungu ni kwamba deals zinanifuata wenyewe as personal kwamba P tumekupenda, tuna moja, mbili, tatu. Yeah. Yani we really want to work with you. Hicho ni kitu pia, it's a good thing, it's not a bad thing. Kwa tunakaa chini, tunawekeana mikataba labda miezi 6, mwaka hivyo.
Okay. Unachagua matangazo?
Sana. Yani katika kitu ambacho nachaguaga ni brands za kufanya nao kazi. Yani ni kama ni Uturuki, Uturuki, ni sportswear, ni sportswear. Yani, okay, I'm expensive model. I mean, ni kati ya expensive model. Yeah, in TZ.
You need money, si ndio? Kwa nini unachagua sasa vitu biashara za kufanya nazo?
Yes. Kulinda brand yangu by the way. Sasa nikifanya na kila mtu, nikifanya na kila mtu, nitatapakaa. My brand automatically itashuka. Na sitaki brand yangu ishuke.
Kuna duka pale Gongo la Mboto na mdada ana kibidhaa chake hivi, anampenda Pinela kumuona mitandaoni na ana bajeti nzuri labda pengine kwa ajili ya kupush biashara yake.
Yeah.
Are you comfortable? Kwa sababu you need money you sometimes.
Inategemea, hapana, yani sina hiyo njaa ya hivyo sasa mpaka nirukie tu kila brand au nirukie tu kila brand, yani tu mtu akinipenda Pinela nimekupenda, sijui naomba tufanye hichi, no, hapana, sio kila brand nafanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Unapata challenge gani labda kwenye promote biashara za watu? By the way, tunajua you're looking so beautiful. Na unajua kama unavyojua sisi wanaume waga ni ving'ang'anizi. Unajua kabisa Pinela kaolewa, lakini anakuja na njia ya kukupata, labda pengine wakiingia kigezo kwamba bana Pinela, nataka tufanye kazi. Tunaweza kufanya meeting pale Hyatt Hotel, mkikutana ni mambo mengine. Unakutana na hiyo challenge labda pengine kwenye kazi yako ya umodo ambayo pia unaifanya sasa hivi.
Challenges zipo nyingi. Ay, challenges zipo nyingi tena especially kipindi hichi. DM zimewaka hivi zinawaka, lakini
Matajiri waheshimiwa.
ni kujielewa.
Bwana bwana, eh? Mji mchungu.
Jamani, Bali ni kujielewa tu, lakini challenges zipo nyingi sana tu. Ya, lakini tunavuka, tunapiga biashara, mambo mengine yanaendelea.
Lakini we mume wako ameridhia kabisa wewe ufanye kazi hii, wakati same time wewe ni mke wa mtu tena wa ndoa. Onyesha kabisa na pete.
Tena jamani, tena ni biggest supporter. Bonge moja la supporter. Ikifanya, ikikirusha, toa, iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano tunaonaga pia Mashalavu anafanyaga matangazo kwenye bidhaa za watu tofauti tofauti. Kwa mfano tajiri anakuambia bwana, nataka ujoin kwenye timu ya Mashalavu pale. Kama unavyojua Mashalavu wakati mwingine huwa anaingiaga barabarani na nini na ile timu yake. Kama unavyojua watoto wa mjini wanavyo shughuli zao zile. Unaona wewe unaweza kufanya ile?
Sana, yani mimi ni Uswahili, yani mi Uswahili pia nauweza. Yani kila kazi twende, as long as unaweka hela mezani.
Wacha.
Haina shida hiyo.
Kuingia Kariakoo pale kukata kabisa.
Yani hata Msumbiji katikati naingia.
Umechachuka sasa hivi. Eh? Pinela nilimjua mimi sio Pinela mbele wa sasa hivi.
Hamna bwana, kazi kazi, tunapiga kazi.
Okay.
Lazima tupige kazi.
Okay. Sawa. Wakati nafuatilia kwenye page yako ya Instagram, wakati una post muonekano wako mpya. By the way, nakumbuka last time ulikuwa na mwili fulani hivi umetanuka na nini.
Yeah, nilikuwa mnene sasa hivi.
Simama kidogo wakuone. Cameraman, hebu zoom zoom kidogo. We bwana bwana, unaona vitu kama hivyo eh? Afu geuka nyuma kidogo.
Ni nini lakini?
Tunageuka nyuma, turn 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 bwana, umeona sasa vitu kama hivyo eh? Umeona sasa? Basi kaa. Pinela huyo.
Jamani.
Ni Mungu fundi ama ni zile comment za mashabiki ambazo tulikuwa tunaziona mitandaoni wakidai kwamba Pinela bwana, muonekano aliko nao sasa hivi amefanya surgery, ameenda akachonga kiuno, akapunguza sijui makalio na nini. Watu walikuwa wanazungumza mengi na nini, mara sijui hivi ni kweli umefanya surgery?
Sijawahi kufanya surgery wala sijui kisu. Jamani, surgery ni issue nyingine kwanza, afu mi ni mpare. Yaani mi siwezi kufanya surgery. Mi napenda hela, yaani nione hela yangu kabisa ile eti for my body, hapana, mi sifanyi surgery. Sasa nimetumia tu madawa tu ya Kikorea, mi mwenyewe ni muuzaji wa hayo madawa basi.
Unauza dawa za Korea ndio zinasababisha mpaka mtu anapungua hivi.
Yes, sana tumbo, unakuwa na kamwili fulani hivi very sexy, unavutia vutia fulani.
Okay. Sasa kwa nini haya maneno yametoka wapi sasa watu wanadai kwamba umefanya surgery?
Labda kwa sababu ni kitu cha ghafla bu, ila sijawahi kufanya surgery. Sina kisu kwenye mwili wangu kabisa.
Okay. You wish lakini pia.
Yeah, I don't know.
Labda kuna sehemu gani ya mwili wako ambao unatamani labda ingetokea labda mtu anataka kufanyia surgery apunguze kidogo, kwa sababu hapa tayari si ume maintain.
Aha, yani napunguzaje roho, sijakuelewa.
Siku unajua sometimes mtu anakuambia bana, mimi nataka nikate nyama za chini, nyama za chini zimekuwa kubwa ama nyama za pajani zimekuwa kubwa, inabidi nipunguze. Kwani hapo hapo surgery ni dhambi?
Hapana, sio dhambi bwana. Surgery sio dhambi. Surgery ni unajiweka tu vizuri mwili wako ili ukae vizuri. Lakini sasa ya nini yote bana, ya nini kujiumiza.
Lakini kuna wadada wanakufuata wanakuambia maybe we wish kuwa kama wewe au
Yes, wengi sana, wengi sana. Naambia Pinela, tunatamani kuwa kama wewe, tunatamani kuwa na mwili kama wako, tunatamani vitu vingi. Yeah.
Sasa sehemu gani ya mwili ambao unatamani pia upunguze?
I say, mi naupenda tu mwili wangu bana.
Mwili wako wa nyuma ulikuwa huupendi?
Unamaanisha lile tako. Nikilihitaji sina kula tu linarudi. Hey, linarudi.
Lakini limepungua, si ndio?
Limepungua kidogo eh.
Ukiangalia picha za zamani zile unatamani kurudi.
No, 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 sitamani. Ah, sitamani kurudi kwa kweli. Yaani nikivua sasa hivi nguo mpaka nasema yes, huu ndio mwili nilikuwa nautamani.
Unasimamaga kwenye kioo nini unajiangalia.
Kabisa. I'm like, yes, this is the woman I want to be.
Lakini shemeji yuko comfortable na mwili huu. Maana alikuoa kipindi kile ulikuwa na mwili mkubwa.
Yes. Tena ni analalamika ninenepe. Hata mabosi zangu sasa hivi wanalalamika ninenepe tena. Eh, yeah.
Okay. Sawa. Ume struggle kiasi gani mpaka umepunguza mwili huu? Unajua kuna wanawake wengi wana miili mikubwa Na wanatamani kumuona, wanatamani kujiona kama Pinela ambavyo sasa hivi alivyo. Je, umepata simu kwa asilimia ngapi kwa wanawake ambao wanakutafuta wanatamani kuwa na muonekano kama wa kwako ambao uko nao?
I say, mimi ninauza dawa vibaya mno, yani usiku na mchana ninauza dawa, lakini sasa sio mtu ambaye napendaga sana kuonyeshea watu eti sijui receipts, sijui hivyo, sijui mambo gani hayo, no, hapana, lakini ni mamilioni. Jamani, wanawake wana shida ya kupungua roja.
Wacha.
Hey, vibaya mno. So nauza, kuuza nauza, nisiwe mwongo.
Kuna wengine wanakunywa Pinela lakini zile dawa mbona hawapungui?
Sasa ni za kwao, sasa za kwangu. Mimi za kwangu ukinywa you look very good. Yeah.
Ili mtu apungue, okay.
Na hutoacha.
Ili mtu apungue au ni muonekano kama wa kwako, akisha kunywa hizo dawa, labda kuna vitu gani ambavyo labda pengine hataki kuvifanya? Maana kuna wengine wanakunywa hizo dawa lakini labda kuna masharti, maana usifanye hiki, usifanye hiki ndio upungue rahisi.
Yani hapana, for me hii hapa dawa unakula chakula chote, ila tu hakikisha kwenye kila chakula unachokula kuna cabbage ndani yake. Let's say yani ni kaubwabwa na cabbage, kaugali, yani hivyo.
Okay.
Yani ni cabbage iwepo. Hivyo tu. Yeah.
Okay. Sawa. Nice, nimependa hiyo.
Thank you.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.